Refresh.
Ni refresh nyingine tena ya siku ya Jumatano with moja kati ya makundi yanayochipukia kwenye game ya muziki Tanzania. Nazungumzia Mabantu ambao wana ngoma yao mpya featuring Whozu ambayo imekuwa released hivi karibuni, but as we know, Whozu ni msanii mdogo bado anayekuja vizuri kwenye game ya muziki. Usually wasanii wanaochipukia watataka kufanya collab na wasanii wakubwa ili iwapush kiurahisi. Kwa nini kwenu nyie imekuwa kitofauti mkaamua kumchagua Whozu?
Cha kwanza 2018 ulikuwa ni mwaka ambao tutaka tujiaminishe kwa Watanzania. Tutaka tuonyeshe kama Tanzania vijana wao tuko serious na muziki na tumekuja kwa ajili ya kuonyesha nini tunafanya. Na tukaahidi kama 2019 utakuwa mwaka wetu wa collaboration mpaka mwaka unaanza. Tunaheshimu sana mabrother zetu na masista wetu waliotutangulia kwenye music, ni watu ambao wametutengenezea njia. Kwa hiyo sisi new generation tuliokuja, si ambao uzao mpya sasa hivi, tunatamani sisi tuitoe hapa Bongo Flava ilipokuwepo kupeleka sehemu nyingine. Ndio maana tukaamua kumchukua msanii mwenzetu ambaye tumechupukia naye, new generation mwenzetu, madi tujaribu na sisi tufanye kupeleka mziki wa ulipofikia kupeleka sehemu nyingine zaidi.
And hiyo ni featuring mliofanya na Whozu. Je, kuna featuring gani kubwa ambayo Mabantu wamefanya?
Okay, inshallah panapo majaliwa ilibidi ianze kutoka ile sema tukataka tujiaminishe kwa Tanzania kama tuanze nyumbani kwanza, ila inshallah panapo majaliwa tuna collaboration Mabantu featuring Khaligraph Jones, inshallah inaweza inatoka muda wote kwa muda wote wategemee hivyo. Alafu pia kuna collab nyingine Kundi Bora East Africa featuring Mabantu. Siwezi kutaja ni kundi gani, ila Kundi Bora East Africa featuring Mabantu. Kwa hiyo inshallah nalo lolote linaweza kutokea. Na pia kuna collab nyingine pia ambayo siwezi naweza kusema siwezi kuiweka sawa bado mpaka mambo fulani yakae sawa. Nayo international kubwa sana. So tumuombe Mwenyezi Mungu panapo majaliwa kila kitu kitakuwa wazi na kila kitu kitenda sawa.
Okay, achilia mbali kazi zenu za muziki, kuna kitu gani kingine ambacho Mabantu wanafanya?
Sisi ni maraita ambaye tunaga, yani sio yani tunaandika nyimbo za wasanii wenzetu, tunajipatia pesa kupitia huko. Ila sio watu ambao kusema sisi tumeandikia nyimbo msanii fulani, tumeandikia nyimbo msanii fulani, ila tunaandika nyimbo za wasanii wenzetu zinakuwa zinatuletea kidogo kitu.
Na chengine pia Mabantu kama Mabantu.
Kwa hiyo
Unajua Mabantu namshukuru Mungu sasa hivi imeshakuwa brand. So tumejaribu kidogo kujaribu kuleta t-shirt zetu lakini hazijakuwa available za Mabantu ya hizi.
za Mabantu ambazo moja atakuwa anapatikana kwa 500,000 moja inshallah. Hizi bado hazijaanza kuuza. Ukiniambia sasa hivi hii moja shilingi ngapi, nakwambia milioni 2 moja. Zikianza kuuzika moja itakuwa kwa 500,000 inshallah.
Na umezungumzia Mabantu kuwa ni brand tayari. Sasa mnaweza vipi kutumia majina yenu kwa namna ya utofauti kwenye upande wa kijamii?
Tunatumia majina yetu kiutofauti kwa sababu kila mwaka Mabantu tuna nini yetu ile ya tuwakumbuke.
Ya
Tunakuwa tunatengeneza kama yani kila mwezi wa 10 tukishafanyaga vile zile show zetu fulani hivi, tunachukua chochote kitu ambacho tumepata kwenye show, tunajichanga mimi na mwenzangu hapa, tunatembea kwenye familia ambazo zina mapungufu ya kitu fulani, tunaenda kwenye mashule tunatoa vitu ambavyo vimekosekana, tunaenda kwenye madrasa ya chuo, sisi tunatoa Kiislamu, tunatoa majuzuu, misaafu, kanzu, hijabu kwa watoto wa kike.
madrasa
Kwa hiyo sisi kila mwaka kwenye familia hizi ambazo hazijiwezi, pia kwa watoto yatima. Kwa hiyo kila mwezi wa 10 hivi, mwezi wa 11 endapo tunapokuwa tunamaliza show zetu zile, chochote tunachokipata tunaikiweka pembeni kidogo, tunagawana na wenzetu. Kwa kila mwaka tuna nini yetu inaitwa Tuwakumbuke. Mabantu Tuwakumbuke. Nafikiri mwaka jana tulifanya hiyo na mwaka huu tutafanya pia, kwa sababu tulianza mwaka jana inshallah.
inshallah.
Refresh.